Wizara ya Madini, Mheshimiwa Masanje Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa. Sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masanje Njelu Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuimarisha usimamizi, upatikanaji na matumizi ya baruti hapa nchini. Ili kurahisisha upatikanaji wa vibali vya baruti, Wizara imesogeza huduma hiyo katika ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa yote ya kimadini nchini ikiwemo Chunya. Aidha, serikali imesajili na kutoa vibali vipya vya biashara ya baruti kwa kampuni 25 ambazo hutoa huduma hiyo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini katika kipindi cha mpito kwa matumizi ya zebaki imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ikiwemo kushirikiana na ofisi ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kufanya ufuatiliaji wa taratibu za uingizaji na usambazaji wa kemikali ya zebaki nchini ili kubaini changamoto za upatikanaji wa kemikali hiyo na kuandaa takwimu za kiasi cha matumizi ya zebaki ili kujua kiasi kinachohitajika nchini ili kurahisisha utoaji wa vibali vya uingizaji na kuwasajili waingizaji na wasambazaji wa kemikali ya zebaki nchini kwa mujibu wa sheria ya kemikali nchini ili biashara hiyo ifanyike kwa uwazi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kemikali ya zebaki kutumika katika shughuli za ukamatishaji wa dhahabu, tafiti za kisayansi zimebainisha kuwa kemikali hiyo isipotumiwa vizuri ni hatari kwa afya ya binadamu na mazingira, jambo lililosababisha serikali kusaini mkataba wa Minamata, yaani Minamata Convention, ambao utekelezaji wake unapelekea kupunguza matumizi ya zebaki au kuondoa kabisa pale inapowezekana. Mheshimiwa Spika, kutokana na madhara ya matumizi ya zebaki, serikali kupitia mradi wa Environmental Health and Pollution Management Program imeanza kutafuta njia mbadala ya uchenjuaji kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu ili kuondokana na madhara yanayotokana na matumizi ya kemikali hiyo. Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia na kutekelezwa chini ya Baraza la Udhibiti na Usimamizi wa Mazingira, yaani the National Environmental Management Council au NEMC kwa kifupi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Masanje Kasaka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa tunashukuru serikali ndani ya muda mfupi imeweza kujenga maghala takriban 10 ndani ya wilaya ya Chunya kwa ajili ya baruti. Lakini maghala haya yako pale Chunya mjini na maeneo ya uchimbaji wa dhahabu yako kule vijijini. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba vibali hivi vinaweza kuwafikia wale wafanyabiashara wa baruti kwenye maeneo yale ya uchimbaji kule vijijini? Swali la pili, kwa mujibu wa majibu ya Mheshimiwa Waziri, serikali imeshaingia mkataba wa Minamata kwa ajili ya kupunguza matumizi ya zebaki na baadaye kuitokomeza kabisa. Lakini kwa kipindi hiki cha mpito matumizi ya kemikali hii ya zebaki bado inaendelea kutumika kwa ajili ya uchenjua na ukamatishaji wa dhahabu. Je, serikali ina mpango gani kutoa elimu kwa wachimbaji hawa wadogo wa dhahabu ili madhara yasiendelee kutokea zaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Kasaka kama ifuatavyo. Kwa upande wa swali lake la kwanza, napenda kumfahamisha kwamba Kuweka urahisi wa upatikanaji na matumizi ya baruti katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Na kufikia mwaka huu, mwezi huu tulioko wa sita, Waziri wa Madini kwa mamlaka aliyopewa kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya baruti ya mwaka 1963 sura ya 45 amepewa mamlaka ya kutoa leseni kwa viwanda vya kutengeneza baruti hapa nchini, na tayari kuna viwanda vitatu vimeshapewa hiyo leseni ya kuzalisha baruti, jambo ambalo limepelekea kuweko kwa upatikanaji wa zebaki kwa wingi nchini. Lakini sambamba na hilo, kifungu namba 4 cha sheria ya baruti sura ya 45 imempa waziri mamlaka ya kuteua wakaguzi wa baruti, na hao sasa wameshateuliwa na wako katika kila ofisi ya madini ya mikoa yetu yote ya madini nchini, na wanafanya kazi chini ya kamishna wa madini ambaye anawapa kibali cha kutoa leseni za store na leseni za store na masanduku ya kuhifadhia baruti. Na kana kwamba hiyo haitoshi, pia anawapa kibali cha kuweza kutoa leseni, na mpaka sasa hivi tuna leseni 256 za magala, yani magazini, leseni 338 za store, yani store yenyewe, na leseni 114 za masanduku, yani storage boxes ya kuhifadhia baruti. Na kamishna kwa kutumia hawa wakaguzi wa baruti amewapa mamlaka ya kushirikiana na ofisi zetu za madini kila mkoa kuhakikisha kwamba baruti zinawafikia wachimbaji wadogo kwa njia iliyo salama na kwa njia rahisi kabisa ya kupatikana karibu na maeneo ya migodi. Kwa swali lake la pili ambalo anataka kujua kwamba hii zebaki sasa ambayo ni hatarishi kwa mazingira iko katika mikakati ya kwenda kuondolewa matumizi yake, lakini kwa kipindi hiki cha mpito kabla haijaondolewa matumizi yake, serikali inafanya nini kutoa elimu? Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba mpaka sasa hivi wizara imeshatoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo zaidi ya 600 na namna salama ya kutumia zebaki. Na katika mkoa wa Shinyanga tumetoa elimu hiyo katika maeneo ya Mwimbe, Mwambomba, Kalole, Ndambarare na Mwakitolyo. Na katika mwaka huu wa fedha ambao bajeti yake inakwenda kusomwa leo bungeni, tunategemea kuendelea huko Songea, ikiweko Chunya, ikiweko Songwe, Singida, Geita na maeneo mbalimbali ili wachimbaji wadogo waweze kutumia zebaki kwa makini mpaka hapo njia za mbadala zitakapopatikana. Asante sana Mheshimiwa Spika.